Zenu wa Tanzania. Sasa ni hivi, baada ya Nchimbi kuongea siku zile alivyoongea, akasema kwamba Watanzania tufanye tunachokiweza, ila lazima tupambane tupate katiba mpya. Baada ya pale, Kimama sasa akaanza kuwaset watu ndani ya system jinsi ya kumwondoa Nchimbi, akaanza kuwaset watu. Last week Nchimbi aliitwa kamati ya maadili ya CCM, alipelekwa barua atokee kwenye kamati ya maadili ya CCM. Nchimbi akawaambia sawa. Siku ya siku kamati ya maadili wakajikuta wenyewe pale, Nchimbi hakutokea kwenye kamati ya maadili. Wakamwandikia barua ya pili kali, wakamwambia tunakuita kwa mara ya mwisho, if you don't show up tunatoa decision yetu. Unaona kimama huyo. Kwa hiyo Nchimbi had no way out, had no way out. Alishaitwa mara mbili kwenye kamati ya maadili ya CCM na kutokea, na wakashampa warning kwamba watatoa wenyewe watatoa maamuzi yao bila yeye kutokea, kwa sababu ameshaambiwa na hataki kwenda. Unaona, kwa hiyo Nchimbi had no choice, ni kwamba asingejiuzulu hii leo, yani ilikuwa yani kwamba tu kawawai, lakini walikuwa wanaenda kumuondoa this week CCM. Mnaona, hiyo ndio CCM ya sasa hivi. Yaani ni hivi wa Tanzania, ukimuona Mtanzania yoyote bado anavaa nguo ya kijani, anavaa nguo ya CCM, huyo ni taira, hana akili nzuri, kwa sababu CCM does not exist anymore. CCM ile watu walikuwa wanaijua haipo tena, ndugu zangu, ndugu zangu. CCM imebakwa, CCM imetekwa, sio CCM ile. Kimama kama Kimama hataki Watanganyika wowote wanaojielewa ndani ya system. Mtanganyika yoyote anayejielewa na kuipenda Tanganyika hatakiwi kwenye system ya huyu mama, huyu Kimama hatakiwi kwenye system. Anawataka Watanganyika ambao anaweza kuwanunua tu kwa vibenti, Watanganyika ma zero brain kama kina Mwana FA, kina Mwigulu Nchemba, kina Ally Hapi, kina Bashite, Watanganyika ambao hawana uzalendo na Tanganyika, ambao wako tayari kuiuza Tanganyika. Sipendi sana kuongelea ishu za Tanganyika na Zanzibar kwa ambao mnanifuatilia. I really try to avoid hiyo issue because it's a very dangerous issue. I really try to avoid issue ya Tanganyika na Zanzibar, but the time has come, lazima tuongelee sasa hivi, we cannot anymore. Tanganyika imetekwa na Zanzibar kwa sasa. Wale walikuwa na hasira miaka mingi, walikuwa na hasira kwa wanaona ni kama vile Watanganyika, yani kama vile tume take over nchi yao. Kwa hiyo sasa hivi wanalipa kisasi, hao wanalipa kisasi, wanalipa kisasi by looting, wana loot Tanganyika everything, wanauza, wanachukua, wana nini, yani na Mtanganyika yote ambaye ana akili timamu hatakiwi kule jeshini. I haven't told you, jeshi la wananchi, recruitment ya Wazanzibari inayofanyika kwenye jeshi ili waje kuua Watanganyika, it's bad. Usalama wa taifa napoambia sasa hivi nimetekwa Wazanzibari tupu, usalama wa taifa. Yani the situation is bad, yani it's almost like a Zanzibar takeover of Tanganyika, na Watanganyika wenyewe tulionao ndo hawa vichwa maji kina Ally Hapi, ndo hawa kina Mwana FA wanaonunulika na kuuza Tanganyika kwa vitu vidogo. Hawa kina Nchimbi, watu wa CCM ambao wana uchungu na Tanganyika, yani ambao wameona ni bora wapiganie Tanganyika kuliko CCM, ndio hao sasa hivi hawatakiwi kwenye CCM anymore. Sasa nawaomba Watanzania, jamani, nchi inapotea, mambo yanazidi kuharibika. Nawaomba Tanzania, let's focus. Acheni na mambo ya kina Diamond na Zuchu, acheni mambo ya mpira, acheni mambo ya wasanii. Pay attention na hii nchi before it's too late. We have to fight, we have to pay attention. Nawaomba Nitawaletea mengi zaidi kuhusu nchi ya ishu ya Nchimbi, lakini naomba let's pay attention.
Mjadala wa nchi leo ni kuhusiana na inayoelezwa ni barua ya kujiuzulu kwa makamu wa rais. Kwanza ifahamike, mpaka tunavyozungumza, Emmanuel Nchimbi ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwenye barua yake nilivyoisoma, hiyo barua inayoelezwa kwamba ni yake, itakapotimu Septemba 4 ndipo anatamani ukomo wa hiyo nafasi yake ufike, kwamba ndio anajiuzulu kuanzia tarehe hiyo, ila tukatoa taarifa mapema. Nimeisoma hii barua mara mbili mbili. Nimeisoma paragrafu ya kwanza, paragrafu ya pili, nikatulia sana hapo, nikamalizia paragrafu ya tatu, alafu nikarudi tena paragrafu ya pili. Naomba ninukuu baadhi ya kile alichokiandika kwenye paragrafu ya pili. Anaeleza kwamba tarehe 27 Agosti 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia hapa sasa nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Amehakikishiwa. Anyway, inaendelea, naendelea kunukuu. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Amejihakikishiaje? Haya ni maswali ambayo kama barua hii ina ukweli, pengine tukaja kupata majibu baadaye. Anyway, sasa twende kwenye ibara ambazo barua iliyoenea imekuwa ikizitaja. Kuna kifungu amekigusa kwenye paragrafu ya kwanza, anasema naomba ninukuu: hivyo najiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ibara ya 52C ikisomwa pamoja na ibara ya 149 ya katiba kuanzia tarehe 4 Septemba 2026. Sasa nikapitia pitia kidogo vifungu vyenyewe vya sheria. Ukisoma hii ibara ya 50C2 inaeleza makamu wa rais atashika kiti hicho hadi A, muda wake utakapokwisha; B, akifariki dunia akiwa katika madaraka; C, atakapojiuzulu. Pengine hapo ndipo tunaposimamia, si ndio? D, atakapoapishwa kuwa rais baada ya kiti cha rais kuwa wazi. Nadhani hii tume experience kwa Rais Samia wakati ule John Pombe Magufuli alipofariki. E, atakapotiwa hatiani kwa kosa la jinai linaloonyesha utovu wake wa uaminifu. F, atakapoapishwa rais mwingine kushika nafasi ya rais pamoja na makamu wake. Nadhani maelezo ni mengi na yanafafanua mengi hapo chini. Ukienda kwenye ibara ya 149 ambayo pia ameiandika kwenye barua yake, kifungu cha pili inaeleza kwamba mtu aliyetoa taarifa ya kujiuzulu kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya kwanza ya ibara hii atahesabiwa kuwa amejiuzulu tangu siku ile ambayo taarifa yake ya kujiuzulu itakapotolewa na mtu anayehusika au kikao kinachohusika au itakapopokelewa na mtu yeyote aliyeruhusiwa kuipokea taarifa hiyo na mtu anayehusika au kikao kinachohusika. Lakini kama taarifa hiyo ya kujiuzulu imeeleza kwamba mtu huyo atajiuzulu tangu siku nyingine baada ya taarifa hiyo kupokelewa na mtu anayehusika au kikao kinachohusika, basi mtu huyo atahesabiwa kuwa amejiuzulu tangu siku hiyo nyingine ya baadaye. Kwa hiyo hapo nadhani ndipo ambapo Dr. Emmanuel Nchimbi amesimamia kwamba kwa siku hiyo nyingine aliyotangaza kujiuzulu. Kwa hiyo kwenye kujiuzulu kuna kujiuzulu sasa na pengine unatangaza kujiuzulu baadaye. Kwa mujibu wa nilivyoelewa hapa katiba ndivyo inavyoruhusu. Hivyo baada ya yote haya kuisha, kitakachofuata ni utaratibu wa kumpata atakayeingia kwenye nafasi ya makamu wa rais iwapo Mheshimiwa Rais ataridhia Emmanuel Nchimbi kujiuzulu. Kwa hiyo ukitazama pia katiba iko wazi, inaeleza namna gani ambavyo utaratibu wa kumpata makamu wa rais upo. Ukisoma ibara ya 54 inazungumzia utaratibu wa kujaza nafasi hiyo ikitokea kiti cha makamu wa rais kipo wazi kwa sababu yoyote, ikiwemo kujiuzulu kama ambavyo Taarifa inayoenea inaeleza na inatamka kuwa rais atapendekeza jina la mtu na jina hilo litathibitishwa na bunge kwa kura zaidi ya asilimia 50 ya wabunge wote. Sasa sifa ziko vipi? Sifa zimefafanuliwa pia. Anayetakiwa kuteuliwa au kuchaguliwa kwa makamu wa rais ni lazima awe na sifa zinazomwezesha kuchaguliwa au kuteuliwa kwa mbunge. Kwa hiyo sifa mojawapo pia ya anayepaswa kuwa makamu wa rais, iwapo itatakiwa kujazwa nafasi hiyo, ni lazima pia awe na sifa ya kuteuliwa kuwa mbunge, na jina lake kama nilivyosema linaenda kujadiliwa bungeni ama linapitishwa na bunge kwa walau asilimia 50. Sasa nilikuwa naendelea kupitia katiba kwenye ibara ya 47(4) kuhusiana na sifa za kuwa makamu wa rais. Nikapitia nikaona mtu hatateuliwa kugombea au kushika kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa tu kama ni raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa sheria ya uraia, ametimiza umri wa miaka 40, ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa, anazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. Katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi hajawahi kutiwa hatiani katika mashtaka yoyote. Vipi? Kiangalia angalia wale wanaotajwa tajwa hapo, kina Mzee Kabudi, kina Doto, kina nani au waziri wa swala ya ulinzi au vipi, wapo? Nadhani hayo tuwaachie wenye nafasi ya uteuzi. Mimi ni Lambert.
Asante sana. Sasa hivi mazungumzo ambayo inaendelea Tanzania ni kuhusu Mheshimiwa Nchimbi ambaye ni naibu wa Samia ambaye aliweza kujiuzulu, ambapo alituma barua hivi karibuni, ambapo ni masiku tu za kuhesabiwa, ambapo inatarajiwa awache kazi rasmi. So wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu gani kilichomsababisha yeye aweze kujiuzulu, lakini Kiswahili bado ni mgumu, watu bado hawajaweza kujua kilichomsababisha, ambapo wengi wamekuwa wakijaribu tu kubahatisha kutokana na yale ambayo yaliweza kutokea kuhusiana na Nchimbi kuweza kujiuzulu. So wengi wamezungumza, kama sasa hivi ulivyomsikiza anaitwa Mange Kimambi akizungumza hapo, akijaribu tu kusema jambo ama kile ambacho kiliweza kusababisha Mheshimiwa Nchimbi kujiuzulu. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Mange Kimambi. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine nakutakia mchana mwema. Asante sana.